Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Nje ya Uwanja. Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinapewa support kubwa kabisa na mtandao ambao uko smart nchini Tanzania, sio mwingine ni Vodacom. Vodacom sasa hivi wamekuja na ofa ya kijanja kabisa inaitwa Pindua Pindua. Pindua Pindua ni ofa ambayo inakupa wewe mtumiaji uhuru wa kutumia MB zako, SMS pamoja na dakika kwa uhuru wako wewe mwenyewe. Pia ukijiunga na huduma hii unapinduka na Facebook pamoja na WhatsApp vile utakavyo wewe mwenyewe. Kupata huduma hii unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 01 rel. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia. Na vile vile leo tuko eneo la Mbagala Kijichi. Hapa tuko na mchezaji wa Yanga ambaye anaitwa Pato Ngonyani. Pato Ngonyani msimu uliopita tuliona alikuwa na kikosi cha Yanga, alikuwa na nguvu kubwa kabisa na kuweza kuisaidia Yanga kupata ubingwa, lakini kwa sasa hivi hayupo kwenye kikosi cha kwanza na yuko benchi. Utamsikiliza yeye mwenyewe tatizo ni nini.
Mimi ni mzaliwa Songea, nimekulia Songea, nimeweza kucheza mpira Songea. Nimeweza kucheza mpira ni timu, siwezi nikazungumzia timu nyingi, lakini yaani mimi nilipoanza kupatia mafanikio ni Majimaji. Baada ya kucheza Majimaji nikaja Maboresho, nikapata nafasi, nikachukuliwa na Yanga. Yaani sio simple, lakini nimeamua kufanya kwa ufupi ili kwamba kila mtu aelewe. Mwaka 2014 ndio mwaka ambao nimejiunga na Yanga.
Timu ya Maboresho ile ni miongoni mwa timu ambayo ilizalisha wachezaji kama kina nani yule wa Mwadui nani Mgevege, Makapu pamoja Simwanza, lakini sema saa hizi Tinoko, sema saa hizi wengi naona kama wamepotea potea na wanaocheza ni wachache.
Mgeveke, Makapu, Simwanza, Ima, Tinoko.
Wewe unaizungumzaje kwanza ile timu na nini mikakati ya baadaye TFF? Kwanza ilileta ina tija ndani ya TFF kufanya tena kurudia kitu kama kile?
Kwa mimi, kwa sababu mimi ndo nilikotokea, yani siwezi nikasema kwamba haina tija. Kwa mimi nilikotokea, kwa mimi naona kwangu ina tija, ina tija kubwa sana. Kwa sababu wapo wachezaji wengi ambao walikuwa hawajulikani kutokana na mashindano yale wakafanikiwa kuonekana. Wapo ambao bado wanacheza, lakini ndio tulioonekana sababu tulikuwa timu kubwa, lakini ni wengi sana ambao tumecheza Maboresho. Wapo kwenye timu hizi ndogo, siwezi kusema ndogo, timu za ligi kuu wengi. Ndio. Yaani mimi naona ni changamoto za kazi tu. Changamoto za kazi, lakini naamini ipo siku nitakuja nipate nafasi na nitaonyesha kile nilichokuwa nacho.
Katika kipindi hiki unatoka Pluijm ndo wewe kama nilivyosema kwamba alikuja kukutambulisha Yanga na ukaonekana kabisa moja kwa moja uliingia kwenye first 11, lakini mwisho wa siku umetoka moja kwa moja sasa hata kwenye nani uonyeshi. Hii inawezekana Pluijm ndo alikuwa wewe msaada kwako, au wewe Pluijm unamzungumziaje?
Mimi naona walimu wote wa Kongo wana msaada, lakini jinsi ya matumizi ndio labda imekuwa tofauti. Kwa hiyo mimi naamini walimu wote wako vizuri, na ipo siku nikipata nafasi basi nitafanya kazi.
Unaizungumziaje Yanga mwaka huu ambayo imetoka kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo na wewe ukiwemo katika kikosi hicho cha ubingwa misimu miwili mitatu yote.
Mitatu. Ndio.
Lakini leo inasuasua. Nini tatizo?
Kwa mimi naona muda haujafika bado, lakini naamini timu itakuja kufanya vizuri sana. Mimi muda haujafika.
Unaipa nafasi gani ya ubingwa mwaka huu tena?
Mimi nawapa nafasi ya kuchukua ubingwa Yanga, kwa sababu bado wana kikosi kipana na wachezaji wazuri. Mimi nawapa nafasi kwa asilimia zote 100.
Okay. Wewe unacheza nafasi sana ya kiungo na msimu huu wamemleta Tshishimbi ambaye naye anacheza pale nafasi ya kiungo, mwisho wa siku na hata wewe nafasi yako ndio inakuwa pale inarejelea kuwepo kwenye kikosi. Unamzungumzaje Tshishimbi ndani ya kikosi cha Yanga?
Tshishimbi ni mchezaji mzuri na naheshimu kazi yake, kwa sababu ni sio kwa sababu ni professional, uwezo anao, lakini naamini mimi nasimama pale pale mimi nikipata nafasi Nitakuja na mimi nitakuja nionyeshe kile nilichokuwa nacho.
Naye Ajibu ambaye sasa hivi msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga magoli mengi sana, lakini msimu huu mpaka sasa hivi yani inasuasua katika ufungaji wa magoli, lakini kuna mtu Ajibu, ingizo jipya Ajibu amefunga kama sikosei magoli mawili, umeona katika mechi 5 zilizopita. Unamzungumziaje naye na unazungumziaje hali hii ya ubutu wa ufunga wa kupata magoli mengi tofauti na msimu uliopita timu ikiwa chini ya Hans Pluijm?
Kwa upande wa ubutu mimi siwezi nikakubali. Ndio kama nilivyosema, itafika muda Yanga itakaa vizuri na itafanya vizuri na jibu lake litapatikana, lakini siwezi kusema eti nianze kumzungumzia mchezaji moja mmoja, mimi nazungumzia timu nzima. Nikisema naweza kuzungumzia moja mmoja eti kwa sababu kwa nini yule anafunga, kwa nini afungi, hapo nitakuwa nimekosea.
Uwezo wa Ajibu.
Ajibu hakuna asiyefahamu, kila mmoja anafahamu Ajibu mchezaji mzuri na ataisaidia timu.
Vodacom imedhamini au imedhamini ligi kuu kwa misimu mingi sana mpaka sasa hivi. Wewe unazungumziaje huduma yao ya Vodacom na kila mwaka kuongeza hata pato kwa timu?
Kwa hiyo mimi naweza kusema udhamini uko sahihi. Waendelee tu kuboresha ili kuinua vipaji vingine, asiangalie labda ligi kuu tu, itakuwa sio kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Unatumia mtandao wa Vodacom?
Ya, natumia mtandao wa Vodacom.
Unaonaje huduma zao?
Huduma zao ziko smart, ziko sahihi kabisa. Hata ndio maana nimeendelea kuitumia Vodacom.
Unauzungumziaje ushindani wa ligi?
Ushindani wa ligi ni mkubwa kutokana na vilabu vingine vyote, unaona kwa asilimia kubwa vimejipanga, na kujipanga kwao kumetokana na wadhamini kuingia kwenye hivyo vilabu. Kwa hiyo lazima changamoto itakuwa kubwa sana. Na mwaka huu naweza nikahisi tutakuwa msimu mgumu sana kwenye ligi.
Wewe mwenyewe umejipa nafasi kabisa Yanga inawezekana kautetea ubingwa, lakini timu zingine ambazo zinawezekana kabisa zikaleta changamoto kabisa kwenye ligi hii na nyinyi mnawahofia kama vipi?
Timu ambayo italeta changamoto kwenye ligi. Yaani ni timu zote zinazoweza kuleta changamoto, lakini kwa yani siwezi kusemea timu fulani kwa sababu ni timu nyingi sana ambazo zimejipanga. Unaona ukiangalia labda ukiangalia Mbeya City wanadhamini, Mbao anawadhamini, Ruvu anawadhamini, Ndanda anawadhamini. Kwa hiyo yani timu yote aliyeingia mdhamini ndio anaweza kaleta changamoto kubwa sana kwenye ligi.
Kagera mnaenda kucheza nayo mwaka jana pale uwanja wa Kagera nani Kaitaba mlishinda goli 6, lakini mwaka huu kwa 2. Lakini mwaka huu mnaenda tena kikosi kile kile ambacho kina mabadiliko kidogo, na pia nako Kagera kuna mabadiliko kidogo. Lakini ukiangalia katika kikosi cha Kagera mwaka huu hawapo vizuri sana, wanaburuza mkia mpaka sasa hivi. Mnaonaje ushindani wa Kagera kwa msimu uliopita na msimu huu, ama mnaichukuliaje game hii ya Jumamosi?
Game itakuwa ngumu kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Yaani hata kama unaenda kukutana na timu ambayo labda ina wachezaji 9 tu au 8 kwenye ligi au kwenye mechi ina wachezaji, lakini wakiwa nyumbani wanapata support kubwa sana kutokana na mashabiki. Lakini mimi naweza kuzungumzia Kagera ni timu nzuri na tunaheshimu Kagera, lakini naamini tutapata matokeo.
Na kama ulivyomsikiliza Pato Ngonyani bwana, kwanza kitu nilichofurahi kutoka kwake anakwambia hatoacha kuitumia Vodacom kamwe kwa sababu huduma zao ni smart kabisa. Kwa hiyo pongezi kwao kwa Vodacom. Vodacom mmesimama imara kwa miaka kadhaa kusimamia udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuonane tena wakati ujao.